Binti, naona amerudi. Nilikwambia na kazi naenda kuifanya. Sasa nimekamilisha kazi yako. Kazi yako nimemaliza. Kilichobaki ni kukabidhi vyombo na uende ukamalizane na huyo mume wako, na utamtia hapa. Chochote utakachosema atakusikiliza. Nilienda baharini nikaokota jiwe la baharini, nilikuja nalo na nimekuja na maji ya bahari. Na mfunga hawezi kuishi, atakuwa kama samaki na wewe ndo maji. Umenielewa?
Ndiyo mganga.
Subiri nikuonyeshe kazi yangu ninavyoifanya. Hujawahi kuniona wewe, wala sijawahi kutokea kama mimi. Subiri, kuanzia sasa hivi nakufunga wewe na mume wako, hamtakaa muachane tena. Yaani mimi ndo bingwa na mpiga kimbora. Yaani hili ni mbwata ninalompea mume wako. Usisite kunipa na zawadi kama umefanikiwa. Haujanijua wewe. Kati hawa leo na wamwagia maji ya upendo, popote watakapoenda wanakunywa, wanakula kwa raha zao mstarehe. Usiwe na wasiwasi binti, kamata hii. Hii utaweka pale karibu na nyumba yako, lakini usiweke karibu sana, weka yani pande za pale kwenye ile nyumba tu. Hii ni ishara ya upendo wa wewe na mume, mtakuwa kama hivi, hakuna mtu yeyote ataijaribu kuwatenganisha. Umenielewa?
Ndiyo mganga.
Na nakupea na dawa nyingine, uhakikishe unaenda ukaweke kwenye kidimbwi cha maji au mtumbwi pale ambapo yeye maji hayo atayatumia. Sijui kama umeshanielewa hapo. Yaani hii ninayokupea inaitwa kiboko ya mapenzi, komesha true love. Hii dawa utaokota kidogo, unaweka pale, uokote tena, uweke pale, uokote ya tatu, uweke pale ndani. Umenielewa?
Ndiyo mganga.
Yaani mara tatu maji ambayo atakunywa mume wako, na hayo maji yakinywa koti matetere atakuwa kisha habari yake, habari zake zitakuwa zimekwisha. Naona kazi yako nimefanya vyema sana binti. Nenda na ukifanikiwa urudi na shukrani yangu. Umenielewa?
Ndiyo mganga.
Achi, shika hii dawa na haya maji kunywa kidogo, japo kuwa ni ya bahari, ni ya chumvi, ila ana dawa. Safi sana. Sasa usiwe na wasiwasi, na hili jiwe nitalituma mimi mwenyewe, litaenda kuingia kwenye nyumba yenu. Hata ukiliona wewe usishtuke sana, hautakiwi kushtuka. Ukishtuka utavunja masharti. Mume wako ndo akiliona akishtuka, ule moyo wake ukifanya pap, ni sawasawa na ule upendo utakavyojaa kwako. Hilo limeisha. Kiufupi, zingatia masharti, nenda ukaweke pembeni, ikiwezekana ile nyumba kwa nyuma, nenda uweke hii hiyo dawa umwekee, na hili jiwe Hii usiifukie.
Ndo naifukia ama?
Wewe unakuwa hauna adabu yaani hazifanyi sawa. Wewe unachaji kweli? Hii ukiifukia ni sawasawa na nyinyi mmejua. Nenda ukaweka kwenye kivuli. Kwa mfano kwenye nyumba yako hakuna mti mkubwa wewe.
Upo.
Nenda uweke pale juu kwenye kivuli kwa ndani hivi. Hiyo ni upendo wenu.
Sawa.
Na hiyo dawa mwekee anywe. Na ili jiwe nitalituma kama upendo litakaloshtuka na yeye kuisha habari yake. Umenielewa?
Ndiyo.
Unaweza ukaenda sasa. Mnaweza mkaenda. Wasichana mnaweza mkaenda.
Asante mganga.
Aya, sawa, msijali. Mnaweza mkaenda. Tatizo lenu nimelimaliza hilo. Nimelimaliza. Hakuna tena shida yoyote itakayomwandama. Kwisha habari yenu nyie.
Mganga mimi sikumuelewa yale maneno yake.
Kwa nini?
Si ulimsikia pale akisema eti anaenda baharini akatafuta namba mwenye ako na mimba ndio
Nikwambie, mimi sitafika kwako. Acha mimi niende kwangu, lakini wewe bora ufuatilize chenye mganga amekwambia.
Sawa.
Haya, kwa heri.
Ya kuonana wifi.
Haya.
Haya.
Maji baridi mke wangu umeyatoa wapi?
Si nimetoa tu nyumbani kwenye mtungi. Sema tu jua ni venye liko kali ndo maana yake yako baridi.
Sawa.
Au sijali lakini.
Sawa, haina shida. Mke wangu umetoka wapi? Maana nimeona ghafla tu unaniamsha.
Hakuna, mimi hata nimetoka kwa wifi.
Vipi lakini wako salama?
Wako salama.
Sawa. Kama umeenda kuwasalimia umefanya vizuri, maana hata mimi ni muda mrefu sana sijapitia huko.
Ila nakaa sana, kazi yako kulala tu, hata kutembelea wenzako pia nayo shida.
Ah, hakuna shida.
Hata kazini pia siku hizi huendi tena.
Yaani ukienda wewe ni kama tu mimi nimeenda. Sasa hiyo haina shida. Wenye wako salama haina shida.
Nzuri nzuri.
Ah, wacha. Nini mke wangu? Mke wangu hivi.
Aku mimi sijui.
Haujui na hata sikuoni kama umeshtuka kama mimi nilivyoshtuka.
Sasa.
Sasa mume wangu mimi wezaje nishtuke na jiwe wakati hata inaweza kuwa limerushwa na watoto?
Mke wangu, wewe ushtuki vipi? Ili kabisa waona ni jiwe la baharini. Sasa limefikaje hapa? Wakati sisi wenyewe tunaishi mbali na bahari. Hapa mpaka baharini ni kama kilomita 100. Alafu limefikaje hapa hili jiwe?
Ndo hapo sasa pia mimi mwenyewe sielewi. Na hili jiwe ni la baharini, mbona mimi bado sijagundua?
Wacha utoto wewe, hili ni jiwe la baharini. Si unaona Mimi nilishayaona huko baharini.
Uliliona wapi wewe? He, makubwa basi mimi sijawahi kuona jiwe la baharini, kumbe linakaga hivi.
Sawa, lakini cha kushangaza mke wangu, sijaona hata ukishtuka kama nilivyoshtuka mimi.
Lakini mume wangu mimi bana sikuumbwa uoga. Wewe basi unakakaa ambaye uoga uliumbiwa wewe peke yako.
Hapana, hata kama ni kumuoga. Lakini ili jiwe lilivyodondoka, mimi nimeshtuka, lakini hata wewe sijakuona hata ukishtuka kabisa yani.
Mume wangu bana mimi nashtuka mawe kivipi lakini mume wangu? Yaani mimi mwanamke mzima nashtuka jiwe.
Sawa.
Kwani mume wangu kuna shida? Kwani si ni jiwe tu la kawaida hili?
Hapana, hilo sio jiwe la kawaida. Si unaona? Naona. Naona jiwe limeondoka.
Mambo.
Mambo gani sasa? Wewe nishakwambia toka mwanzo. Mimi ni mume wa mtu. Mbona hunielewi wewe?
Sasa kwa nini unidanganye kama wewe mume wa mtu?
Nikudanganye nini?
Kwa nini ulikuwa unakuja ukinitongoza?
Eti kukutongoza. Wewe hata huna haya. Huoni aibu mbele ya mume wa mtu, alafu unaongea tu ujinga ujinga tu.
Ujinga nini? Ujinga ulianza wewe.
Kaza, we mwanamke vipi? We bwana, achana na mimi, niache niende mimi.
Sawa, dawa yako uko jikoni achemka.
Jikoni nini? Unifanyi lolote wewe, mwanamke gani? Maembe. Mke wangu. Yaani toka ile siku nilivyofanya kile kitendo. Nasikia, yaani nilisikia kutoka ile siku mpaka saa hii nikifikiria nasikia kuudhika. Yaani siku hizi mke wangu nakupenda kinoma.
Kweli tena.
Nakupenda sana. Yaani saa hii siwezi ruhusu mtu mwingine aingilie kwenye penzi letu. Nakupenda tena sana.
Unaongea ukimaanisha ama ni unaongea tu?
Namaanisha sio kuongea tu.
Sawa.
Sawa, basi hata mbona umekasirika?
Hamna, mimi sijakasirika.
Ah, sijakuzoea ukiwa hivyo.
Umenizoea nikiwa vipi?
Nimekuzoea kama unatabasamu. Sasa mbona umekasirika?
Hamna, sijanuna.
So ucheke basi. Sasa hiyo ndio napenda mimi.
Kweli? Sawa basi. Nitakuwa nacheka kila siku.
Sawa.
Lakini unipende kweli, usio unanidanganya.
Kama mimi kuanzia leo nitakupenda kama mke wangu, wala sitawahi kufanyia tena kitendo nilichofanya pale nyuma.
Sawa.
Pia wewe naomba utunze penzi letu.
Mimi natunza. Isipokuwa tu mara zingine ndio unaniachilia achilia.
Ah, ilikuwa ni shetani tu pale, lakini sasa hivi niko sawa.
Sawa.
Jini nyamkera, jini nyamkera, jini nyamkera. Karibu. Karibu binti, karibu.
Asante sana mganga.
Vua viatu hapo pembeni ukae hapa. Vua viatu ukae hapa. Karibu, kaa chini hapa. Tatizo lako ni dogo sana hilo. Nyoko, karibu sana. Umefika kwa mganga Kimbora. Shida nini binti? Mbona unaonekana mweupe kama Zuchu? Kuna tatizo kwani?
Ndiyo mganga.
Tatizo ni lipi hapo? Mbona mimi naona yule bana yuko sahihi, si ungemwacha tu. Achi, wewe unatakaje?
Siwezi kamwacha.
Kwa nini usimwache wakati ni hiari yake kuchagua? Mbona nataka kulazimisha vitu binti wewe? Sema nifanye nini hasa? Kipi kifanyike? Tuye, ongea na kusikiliza. Kipi nikifanye kwa yule? Mimi ninaelewa shida yako, ni yule kijana aliyekuvuruga moyo wako, si eti?
Ndiyo.
Sasa kipi nimfanyie?
Nataka umwekee limbwata kali sana.
Kazi ndogo sana hiyo, kazi ndogo. Wewe unataka nimfanyie wa kwako?
Ndiyo mganga.
Ni kazi ndogo sana hiyo. Hapo umefika kwa mganga Kimbora. Kwangu hiyo ni kazi ndogo, sio kazi kubwa sana. Jini mbago, jini kinyamkera, jini mbago, jini kinyamkera, jini mbago. Achi! Na kuzingua, na kubadilisha, na kugangua, unakuwa mrembo kupitiliza. Yaani akikuona wewe, nataka niwafunge mapenzi yenu yawe kama Zuchu na Diamond. Umeelewa?
Ndiyo.
Jini mbago, jini kinyamkera, jini mbago, jini kinyamkera, na kuzingua. Ukitoka hapa utambadilisha akili yake, itakuwa kwako. Unataka kuoe au unataka mweweje? Yani
Nataka nioe.
kwisha habari yako. Kuanzia hapa hapa na wagonganisha. Mkitoka hapa limbwata hili nilalolituma, itabidi wewe uwe mtu na mkewe. Umenielewa?
Ndiyo mganga.
Atakuoa tena vizuri sana, anakuoa tu. Yaani habari imekwisha kwa mganga, ni mambo yote, yaani nimekufungia kila kitu. Mimi naona unaweza hata ukaenda tu binti, ila acha nikupe dawa kidogo. Ikifika jioni utaweka kwenye maji uoge. Akikupisha njiani, sina uhakika kama atajisulia mama. Naona mavi yakitoka na kojo debe nyapwapwapwa, hawezi kujizulia kabisa. Hizi dawa zangu hazijawahi kufeli. Sasa unaona haya maji, unaona hii dawa, unaenda ukaweka kwenye yale maji ambayo wewe utaoga. Hakikisha hakuna mtu yeyote anayekuona. Unaweka kwenye beseni, unaoga. Ukishafanya hivyo, yule akishakuona hatoboi mama. Kwisha habari yake. Lazima kupeleke kwa nyumbani kwake, awe mkewe halali kabisa. Hilo limeisha. Shika. Weka mkono wa kushoto uwe juu kama hivi. Sasa kabidi funga. Haya, unaweza ukatembea. Kukitokea tatizo njoo, ila mimi najua hawezi kutoboa. Hapo kwisha habari yake. Nenda. Nenda. Ukirudi usisahau kuleta sadaka yangu hapo ya mganga usiku.
Sawa mganga.
Haya.